Ndugu zangu, la yaslim illa man salamahu Allah.
تكتب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟
Hapo ni pagumu. Hapa nataka dua na adhkari na kumwomba Allah mwisho uliokuwa mwema. Uchungu wa mauti ni jambo ambalo litampata kila mmoja wetu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja uchungu wa mauti, kila nafsi itaonja uchungu wa mauti.
أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني؟
Lakini ndugu zangu katika imani, hamkumbuki hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallam wakati amelala, baina yadayhi ulba, kulikuwa kuna kopo kidogo, kopo ulba, fiha ma, kuna maji.
كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟
Fajaala yudkhil yadayhi fil na, anachukua mikono yake anaingiza katika chombo kile.
نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟
Fayamsah bihi wajhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukua maji anajimwagia kwenye uso, anajimwagia kwenye kichwa, kisha anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti sakarati.
سأسأل ما الذي قدمت في دنياي من ديني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟
Huyu ni Mtume. Hawa wamekupita katika tandiko la mauti.
ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟
Lakini ndugu zangu katika imani, unatokaje katika ulimwengu? Unatokaje katika ulimwengu?
ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين؟
Unatoka hali ya kwamba waja wa Allah wanakulaani wewe, wewe unazikwa watu wanakulaani wewe, au wewe unatakiwa wakati unazikwa watu wanalia kwa kheri uliotanguliza mbele ya Allah.
ما وراء الموت ماذا بعد تأتيني؟ كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟
Hadithi ya Abi Qatada inda Muslim, murra alayhi aljanaza, limepita kwa Mtume jeneza linapita. Qala mustarihu wa mustarahu minhu, Mtume asema hili jeneza hili linapita, lakini kuna hali mbili, ima anastarehe au watu wanastarehe kutokana na yeye.
نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟
Qalu ya Rasulullah, ma mustarihu wa mustarahu minhu, hili jeneza sawa umesema, lakini ni maana ya tafsiri mustarihu wa mustarahu minhu?
سأسأل ما الذي قدمت في دنياي من ديني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟
Mtume asema innal abd mu'min yastarihu min nasabi dunya, mja mwema anastarehe anapoondoka katika ulimwengu, kaondoka kwenye dhiki, anaenda kustarehe.
ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟
Wa amma alfajir, mtu mwovu, yastarihu minhu ad-dawab wal an'am
ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين؟
wal an'am wal insan wal ashjar. Subhanallah, mtu mwovu anapokata roho, mbuzi asema alhamdulillah, umemwondoa huyu.
ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين؟ ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني؟
Sijakwambia nyumba ulioijenga ukagombana na watu kila siku upo, yenyewe inakulaani, siku unaondoka inashukuru kwa Allah.
فيا رباه عبد تائب من ذا سيقيني؟
Jamaa, vitu havina roho vinashukuru. Sikwambii hivyo, wanyama, miti inashukuru kuondoka.
رضا رب غفور واسع للحق يهديني.
Ni hali ya mtu anapokelewa katika hali ya namna gani? Ndugu zangu, yatakiwa maandalizi ya kwenda kutana Allah subhanahu wa ta'ala.
أتيت إليك فارحمني وتقبل.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kushikamana na yale yote ambayo alokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, anatuambia Allah subhanahu, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika iman, aya hii wanasema wanazuoni wakiwemo masahaba ridwanullahi alaihim, ndiyo aya ya mwisho kutelemka katika Qur'ani. Kama tunaofahamu tuliokuwa wengi, aya ambayo iliyotelemka alyawma akmaltu lakum dinakum ilitelemka katika hijjatul wadaa, siku ya Ijumaa, wakati Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipo katika uwanja wa Arafa. Kisha baada yake ikatelemka surati An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Na mwisho kabisa, aya ya mwisho kutelemka ndani ya Qur'ani ni aya hii inayopatikana katika surati Al-Baqara. Allah tabaraka wa taala alipotuambia wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtakaorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi ikalipwa kwa yale ambayo iliyokuwa imeyachuma katika mgongo huu wa ardhi, hali ya kwamba hatodhulumika mwanadamu chochote katika mizani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, aya hii mara nyingi tunakuwa tunaitaja. Angalieni uzito wa aya hii. Mwema anaambiwa awe ana mazingatio na muovu anatahadharishwa awe ana mazingatio, kwa sababu siku ya Kiyama kutakuwa kuna mizani. Yule ambaye mizani yake itakayokuwa ya mema ni nzito atakuwa mwenye kufaulu biidhnillah, na yule ambaye mizani yake ya maovu ndiyo itakayokuwa ni nzito atakuwa mwenye kuhasirika. Ndugu zangu katika imani, wengi katika wanazuoni bali masalafi ridwanullahi alaihim walikuwa wakiifanyia kazi aya hii katika maisha yao. Miongoni ni Ibrahimi Taimi alayhi rahmatullah, alikuwa mara nyingi anasema shay'ani qati'an ladhata dunya, mambo mawili yanakata kabisa kwangu mimi ladha ya maisha ya ulimwengu, tamaa, starehe ya maisha ya ulimwengu. Napokumbuka kuna mambo mawili yananistopisha na starehe na ladha ya ulimwengu. Anasema dhikrul maut, napokumbuka kwamba ipo siku roho yangu itaachana na mwili wangu, itakuwaje siku ambayo atakayonitelemkia malakul maut? Je, siku hiyo Mola wangu atakuwa yuko radhi na mimi? Je, siku hiyo nitakuwa kwenye hali ya namna gani? Napokumbuka siku hiyo, napokumbuka hatua hiyo, basi wallahi ladha ya maisha ya ulimwengu inaniondoka. Lakini jambo la pili, waluqufu baina yadayhi subhana, napokumbuka kwamba baada ya kifo kuna maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, lakini ipo siku nitafufuliwa nisimamishwe katika mahkama ya Allah, nitakuwa kwenye hali ya namna gani kwenye kisimamo cha Mola wangu, nikitarajia kuhukumiwa na Mola wangu ambaye yeye haifichikani lolote katika jambo ambalo linanihusu mimi. Nitakuwa kwenye hali ya namna gani siku ya Kiyama? Kuna hali mbili, ima njia ya kwenda peponi au njia ya kwenda motoni. Nitakuwa kwenye hali ya namna gani siku hiyo nitakaosimama katika mahakama ya Allah, kwenye hali ya namna gani? Wapenzi katika dini, ndugu zangu katika imani, haya ndiyo ambayo Yatupasa kukumbuka kwa Muislamu, kwa mwanadamu katika maisha yake yote akumbuke hali hizi mbili. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi alayhi rahmatullah min hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingi alikuwa anasema akthiru dhikra hadhimi ladhat, yani almaut, kumbukeni kwa wingi sana lile jambo ambalo linalokata ladha ya starehe ya maisha, linalokata starehe ya maisha ambayo ni mauti. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye anayekuwa mara nyingi anakaa chini na anatafakari kwamba ipo siku, ipo siku ataondoka katika huu ulimwengu, huyu mtu katika mizani ya sheria, katika mizani ya sheria, tukisema sheria tunachokusudia ni Qur'ani na Sunna. Katika mizani ya sheria ni mtu ambaye mwenye akili iliyokuwa imesalimika. Rawa al-Imamu Tirmidhi alayhi rahmatullah min hadithi Abdullah bin Umar ibn Khattab, anasema kuntu jalisa inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nimekaa. Katika riwaya kuntu jalisan inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh jaahu rajul, alipoijiwa na mtu. Katika riwaya min al-ansar, ni miongoni wa wenyeji wa Madina, ambaye alikuwa ni kijana mdogo. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Allah, ayul mu'minina afdal, ni nani katika waumini aliyekuwa bora katika jamii? Qala ahsanuhum khuluqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ni yule ambaye aliyekuwa bora katika mizani, katika waja, ni yule ambaye mwenye tabia iliyokuwa nzuri, ni yule ambaye tabia yake ni bora katika jamii. Huyu bila shaka ni mtu aliyekuwa bora katika jamii. Kinyume na wengi wanayemuona mtu aliyekuwa bora ni mtu mwenye kipato, ni mtu mwenye cheo, lakini Mtume alisema mtu aliyekuwa bora ni yule ambaye mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Faqala rajul, akasema yule mtu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wa ayul mu'minina aqyas, nani katika waumini mwenye akili na ufahamu uliokuwa mzuri? Faqala alayhi salatu wassalam, aktharuhum lilmauti dhiqra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Mtu ambaye aliyekuwa mzuri mwenye akili ni yule ambaye mara nyingi sana ni mtu ambaye anakaa na atafakari kwamba haya yote yaliyokuwa ndani ya ulimwengu huu atayawacha kama walioyaacha waliokuwa kabla yake. Mtu ambaye mwenye akili ni yule ambaye anakumbuka ipo siku atelemkiwa na malakul mauti. Siku hiyo yule anayekumbuka mara nyingi jambo hilo, huyu ndiyo ambaye mwenye akili. Lakini si tu akakumbuka kwamba atakufa, hapana, bali akaandaa safari ya kwenda kukutana na Mola wake. Huyu ndio yule mtu ambaye mwenye akili. Ndugu zangu katika imani, hebu tuangalie katika tarehe kwa ufupi baadhi ya masahaba ridwanullahi alaihim walioishi katika tandiko la mauti. Walikuwa ni watu wa namna gani? Bali walikuwa wana hofu ya namna gani? Na walikuwa na tamaa ya kukutana na Mola wao kwa hali gani? Fahadha Ubada ibn Samit al-Ansari radhiyallahu anhu wardah. Huyu ni Ubada ibn Samit al-Ansari, alikuwa ni miongoni, Ubada ibn Samit miongoni mwa wakubwa katika maansar, bali huyu amesilimu kabla ya hijra radhiyallahu anhu wardah. Bali katika manaqib ya Ubada ibn Samit al-Ansari, vita vyote alivyotoka Mtume Madina kwenda kupigana katika ghazawati, huyu hakukhalifu, bali hakuacha hata vita moja, bali alikuwa karibu mno na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alipokuwa katika sakarati al-maut, Aliwaambia wale ambao waliokuwa karibu yake, aliwaambia haya maneno, aliwaambia akhrij firashi ila sahan, toeni tandiko langu, godoro langu ambao nimelilalia. Hana uwezo kwenda mwenyewe uwani, anawaambia toeni godoro langu, toeni kitanda changu, tandiko langu, mkeka wangu, upelekeni uwani. Lengo nini? Thumma jma'u li mawali wa khadami wa jirani wa man kana yadkhulu alayya, kisha waingizeni waje huko kwangu kila yule ambaye aliyekuwa jirani yangu, waliokuwa watumishi wangu, majirani zangu, na kila yule ambaye aliyekuwa karibu na mimi, na hata aliyekuwa mbali na mimi, lakini kila ambaye aliyekuwa ana muamala wa kuja kwangu, basi aingie ndani na maneno takuzungumza. Fajumiu lah, wakakusanywa wale watu wakaingia pale. Faqala ya ikhwani, anaambia enyi ndugu zangu, huyu yuko kwenye siyaqi almaut, huyu tayari yuko katika kuelekea kwa Mola wake katika maisha ya barzakh, anataka aachane, aondoke katika hali ambayo ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari uchungu wa mauti yuko nayo. Anaambia ya ikhwani, enyi ndugu zangu, inna yaumi hadha, hakika ya siku yangu hii ya leo, la arahu illa akhir yaum yati alayya min ad-dunya wa awwal lailati min al-akhirah. Hii siku ambayo nilokuwepo mimi na nyinyi, naona ni siku yangu ambayo kwa kweli ndio siku yangu ya mwisho, mchana wangu wa mwisho leo, lakini ndio mwanzo wa usiku wangu wa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku yangu ya mwisho katika hii muda wa mchana na usiku, natarajia kwamba kwa Allah atakuwa ameshaondosha roho yangu. Wa innahu la adri, lakini sijui, la'alli qad farata ilaykum biyadihi au bilisani shay'un, huenda Ubada ibn Samit kwenu nyinyi ikawa ameteleza kwa jambo lote, ima kutumia ulimi wake au kutumia mkono wake. Wa huwa alladhi nafsu Ubada biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Ubada ibn Samit iko mikononi mwake. Ni nani huyo? Ni yule ambaye aliyesema tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yule ambaye anayemiliki pumzi zetu, anayemiliki rasilimali za uhai wetu, ni yule aliyesema umetukuka ufalme wake ambao uko katika mkono wake, na yeye ni muweza juu ya kila kitu, ambaye aliyeumba mauti na uhai, liyabluwakum, ili awapeni mitihani. Baadhi ya watafsiri wa Qur'ani akiwemo Imam Ibn Kathiri alayhi rahmatullah, kwamba ni nani atakayekumbuka kwa wingi, ipo siku atakayekufa. Anasema naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ya Ubada iko mikononi mwake. Anasema alqisasi yauma alqiyama, jamani, kisasi siku ya Kiyama. Yule ambaye niliyemtenza nguvu katika maisha yangu, yule ambaye niliyetamka jambo baya kumsengenya katika maisha yangu, basi leo falyakhtasu minni, aje hapa alipize kisasi hiki, kabla an takhruja ruhi, kabla roho yangu haijatoka. Yuko kwenye sakarati lmauti huyu, yuko kwenye uchungu wa mauti huyu, anaogopa mizani ya Allah, anaogopa wattaqu yauma turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Abdullah ibn Amr ibn al-As, Amr ibn al-As, huyu Amr ibn al-As ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa bishara ya kheri. Amr ibn al-As ni miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alipo kwenye siyaqi al-maut, yuko kwenye sakarati al-maut, faqalahu ibnu, mwanaye anamwambia ya abata inma kunta taqulu lana, wewe ulikuwa unatuambia sisi siku zote daima, laitani alqa rajulan aqilan inda nuzuli almaut fayasifu lihi almaut. Ulikuwa siku zote unatuambia natamani kutane na mtu Mwenye akili iliyokuwa sawa sawa wakati ambapo yuko kwenye sakarati almaut anisifie hali ya shida ya uchungu wa mauti. Fa anta dhalika rajul, na wewe ndio yule mtu ambaye leo katika hali ya namna hii. Fasifu li, nitajie hali uliokuwa nayo ni hali ya namna gani? Faqala ya bunayya, anaambia ewe kijana wangu, wallahi kaanna jambi fi tukhti, nahisi ubavu wangu nilokuwa nao ni kama ule ambao uliokuwa umekusanywa ukatiwa kwenye chombo. Wakaanni atanafas fi sami al-ibra, nahisi kwamba pumzi zangu za mwisho zinatokea kwenye tundu la sindano. Hali nilokuwa nayo ni ngumu. Wakaanna ghusnu shauq, na nahisi hali niliyokuwa nayo kama mfano wa tawi lilokuwa lina miba sawa sawa, tawi la miba lilokuwa sawa sawa liloenea katika nyama za mwili wangu. Fayajuru bihi min qadami ila hamati, linavutwa linakokotwa, linaanzia kwenye unyayo wa mwili wangu mpaka linafikia kwenye utosi wangu. Hali nilokuwa nayo nashindwa kuendelea, niseme nini? Hii ndiyo hali nilokuwa nayo, mauchungu nilokuwa nayo. Hawa ni watu waliokuwa wema. Tufia Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhum radhi, na mtume yuko radhi na hawa masahaba, na Allah akawa amewaridhia, wanafikwa na hali hii. Mimi na wewe katika hali ya namna gani? Wiki mbili hizi ndugu zangu katika imani, tunafululiza tunakwenda kuzika wawili, mmoja, watatu. Hii ndio hali tuliyokuwa nayo. Hatujui mimi na wewe ni hali gani tutakao tumefikwa, na bado tu katika ghafla tuliokuwa nayo. Kalla idha balaghat taraqi وقيل من راقي وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. Allah, si hivyo ujauri mnaofanya, si hayo mnayoyafanya. Roho itakapofika kwenye mishipa ya mabega inataka kutoka, waqila man raqi, pakasemwa nani amponye mgonjwa huyu, nani hali imtoke hali hii. Watapeleka kwa madaktari, watasafirisha nje ya nchi, watazungukwa na madaktari. Hii hali itampata kila mmoja wetu. Waqila man raqi wa dhanna annahu alfiraq, yeye anajua safari ndio imeiva, anaondoka. Waltafati saq bisaq, roho imeondoka. Unachukuliwa muundi huu na muundi huu, mguu huu, saki hii na hii. Anakoshwa mtu ambaye alikuwa akisimama barabarani hakuna anayeweza kupita. Alikuwa na nguvu, alikuwa jemedari. Wakati wa kumkosha mnamvika sanda. Wallahi, unaona hali ya mwanadamu na ujeuri tuliokuwa nao. Waqila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltafat as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin almasaq. Siku hiyo ni kuchungwa, kupelekwa kwa Mola wako. Kila mmoja anaulizwa atazikwa saa ngapi, ni adhuhuri au alasiri? Kwa nini msimpeleke mapema? Kuna watu wanatamani wa kuondoe wakaangalia hata mipira, thamani imekwisha. Hawa ni watu ambao waliokuwa katika tandiko la mauti. Fahadha Umar ayuha alahibba, Umar ibn Khattab, lamma tu'ina Umar ibn Khattab wa dhalika almajusi. Umar amepita kuswalisha sala alfajiri, akaja yule majusi ambaye leo baadhi ya mashia wanamwadhimisha kule Iran, Abu Lu'lu al-Majusi. Umar kapigwa upanga. Umar inaijiwa juisi ya tende, anapewa, akipewa inapitiliza kwenye ubavu. Hali ni mbaya. Masahaba wanaingia mmoja mmoja kumwona mgonjwa, huyu anampa bishara, huyu anampa bishara. Fadakhala Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu kama rawa al-Imam al-Baihaqi fi Shu'b al-Iman, faqala abshir ya amir al-mu'minin, kuwa na bishara ewe amir al-mu'minin, aslamta hina kafara an-nas, wewe umesilimu, umeingia ndani ya Uislamu, watu waliukataa Uislamu, wewe ukaukubali Uislamu. Wajahadta ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, bali wewe Umar umepigana katika vita ukiwa ni jemedari hodari pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa kutilta shahidan, leo katika hali hii uliokuwa nayo unakufa katika hali ya kwamba wewe ni shahidi kama alivyotoa bishara Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watufia Rasulullah wa huwa anka radhi. Lakini yote hayo Amekufa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kwamba yuko radhi na wewe, yuko radhi na wewe. Umar alivyosikia maneno haya, faqala Ibn Abbas, akamwambia Ibn Abbas, aidu maqalatika, ebu rejea, sijasikia vizuri, unasema nini? Faada alayhi Umar, Abdullah ibn Abbas akamrudia yale matamshi. Faqala Umar, almaghrur man ghartumuhu, mdanganyifu ni yule ambaye nyinyi mnaweza mkasema katika haya mnayoyasema, lau anna li ma talata alayhi shams au gharabat laftadaitu haula matla'i, lau ingelikuwa mimi namiliki hazina iliyokuwa mashariki mpaka magharibi, ningeitoa kwa hali hii nilokuwa nayo leo, kwa hali ya sakarati, na huko ninakoelekea sijui ninakwenda wapi. Omar ambaye ndugu zangu katika imani, Mtume anasema Omar min ahli janna, Omar ni katika watu wa peponi. Bali Mtume anasema Omar shaitani laini, anamkimbia Omar. Anasema ningelimiliki uchumi unaweza kuanzia magharibi mpaka mashariki, ningetoa, Allah anifanyie wepesi katika hali nilokuwa nayo. Anasema Abdullah ibn Umar, kana rasi abi fi fakhidhi, ilikuwa kichwa cha baba yangu kiko katika mapaja yangu. Faqala dhauhu ala al-ardh, Umar anamwambia Abdullah ibn Umar, kiweke kichwa changu katika ardhi. Faqala ya amira almu'minin, ma alayka an takuna ra'suka ala fakhidhi au ala al-ardh, kichwa chako kikiwa katika ardhi au katika mapaja yangu, kiache, kuna tatizo la gani? Kuna nini? Qala dhauhu ala al-ardhi la umma lak, kiweke katika ardhi, la umma lak, au mama yako kose, kinaya yani angamizo, weka kichwa changu katika ardhi. Qala fawadhatu ra'su ala al-ardhi, nikachukua kichwa nikaweka katika ardhi. Faqala Umar, Umar akachukua kichwa chake huku anaamua shavu lake linachimbua ardhi, asema waili waili ummi in lam yarhamni rabbi, ole wangu leo na ole wa mama yangu ikiwa Mola wangu leo hatonirehemu katika kunifanyia hivi. Anachimbua shavu lake katika ardhi, anataka Allah muonee rehma. Umar ambaye ana kasri la dhahabu katika pepo ya Allah, anataka aondoke katika hali hii. Amefanya maandalizi ya kutosha, ameandaa maandalizi aonewe huruma. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Falmaut laisa lahu min sinnin ma'lum wala zamanin ma'lum wala maradhin ma'lum. Mauti hayana umri, bali mauti hayana muda kwamba labda ukifikisha miaka 70 wewe ndio unafariki. Unaweza ukazaa leo mtoto siku hiyo akaondoka, bali anaweza kufia tumboni. Wako wangapi vijana wanaondoka, wazee wapo. Wala hayana maradhi maalum kwamba akiugua jambo fulani anaondoka. Hapana. Kwa nini? Ili iwe lengo ni kwamba kila mmoja anaandaa safari ya kukutana na Mola wake. Hiyo ndio lengo. Ndugu zangu katika imani, Harun ar-Rashid kana amiri al-mu'minin, alikuwa khalifa, anamiliki dola ya Kiislamu, si ya nchi moja au mbili au tatu, hapana, kiongozi khalifa. Alipokuwa kwenye maradhi ya sakarati al-maut, anawaambia watumishi wake, ishtaru li kafanan, nulieni misanda yangu nione. Ihfar li qabran, chimbeni kaburi langu nilione. Khalifa, kiongozi wa dola ya Kiislamu. Kisha anachukuliwa, anasema nionyesheni sanda yangu, nionyesheni kaburi langu. Analitazama kaburi, kisha anasoma aya hii, ma aghna anni maliya, ma aghna anni maliya, ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. Mali yangu niliyokuwa katika hazina yote leo haina faida yote, mali yote haina faida tena. Halaka anni sultaniya, uongozi wangu leo ndo unaishia hapa kwenye kaburi. Leo ndugu zangu katika imani, mimi na wewe tukatwa kulala, ikachukuliwa mchanga kidogo, mchanga, sijakwambia kiasi cha kujaza mkono, hapana, kiasi cha robo ya kijiko cha chai, Ikamwagiwa kwenye shuka, usingizi hauji, usingizi hauji. Utahangaika, utaamka, utapepeta mpaka uhakikishe kwamba ulale katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini angalia unapokwenda kwenye mwanandani, angalia mchanga unaokuja kumiminiwa pale, angalia wale ambao uliokuwa nao. Idha mata ban adam, Mtume anasema yatba'u almayta thalatha, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, yanamfuata maiti mambo matatu daima, siku zote: famili, watu wake, mali yake na amali yake. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahida, mambo mawili yanarejea haraka sana. Hakuna sema mimi nampenda niziko pamoja naye, hakuna. Wala mali hatuwezi tukaichukua tukazika naye, hapana. Anasema mali inarudi na familia inarudi, wayabqa amalu, lakini amali yake ndio inayobaki pale. Leo unayempenda kwa dhati katika nafsi yako, iko siku utatengana nayo. Hadithi ipokewa na Imam Bukhari fi Adabul Mufrad, hadithi ya Ibn Abbas. Qala li Jibril, ameniambia Jibril, ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayit. Ewe Muhammad, ishi utakavyo, ishi upendavyo, ipo siku utakufa. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqahu, mpende yule unayempenda, ipo siku utengana naye. Unampenda mume, unampenda mke, unapenda watoto, unapenda mali, unapenda ulimwengu, ipo siku ima vyenyewe vitangulia au utangulia. Kitu gani rafiki wako wa kweli? Ni amali yako. Ndugu zangu katika imani, angalia watu waliokuwa katika sakarati almauti, katika tandiko la mauti. Dhakara Ibn Jauzi alayhi rahmatullah fi kitabi Abidat al-Basra. Ibn Jauzi mwanachuoni mkubwa ametaja kwenye hichi kitabu wanawake waliokuwa maarufu kwa ibada katika mji wa Basra. Qala kanat fi Basra imra'atu yuqalu laha Muniban, katika Basra kulikuwa kuna mwanamke anaitwa Muniban. Wa kanat laha binta saghira, na alikuwa ana binti mdogo. Qad urifat min ibadati ahsan min ummiha, anajulikana kwa ibada zaidi kushinda mama yake. Fakana Hasan Basri alayhi rahmatullah yataajab min ibadatiha. Hasan Basri mwanachuoni tabi huyu alikuwa anaona ajabu binti mdogo kama huyu ibada anaozifanya, akawa anafurahi kwa ibada za yule binti anaozifanya. Fa yawm min al-ayami, moja katika masiku, qila ya Aba Said, anaambiwa ewe Abu Said Hasan Basri, tilka aljariya, yule binti yule, fi siyaq almaut, sasa hivi yuko sakarati almaut. Faqama musri'an, akasimama kwa haraka. Fadhahaba ilaiha, akaenda haraka Hasan Basri. Alivyoingia ndani, yule binti alivyomuona Hasan Basri, anasema bakat, akawa analia, analia yule binti. Fa Hasan Basri alayhi rahmatullah faqala ma yubkik, kitu gani kinachokuliza? Qala ya Aba Said kaifa la abki, ewe Abu Said vipi nsilie? Wa hadha shababi yudfanu fi turabi, vipi nisilie na huu ujana unaoniona huu nilokuwa nao leo unaenda kuzikwa kwenye mchanga, unaenda kupomroshewa mchanga. Wama shabitu min ibadati rabbi, sijatosheka na ibada za kuelekea kwa Mola wangu, sijui naenda wapi kwa Mola wangu. Ya Aba Said, ewe Abu Said, aw ma tasmaa li ummi tukallim abi, ukumsikia mama yangu akimwambia baba yangu, ishtari li binti kafanan hasana, mnunulie binti yetu sanda iliyokuwa nzuri ya ghali, sanda nzuri. Au hukumsikia mama yangu akimwambia baba yangu, ihfir li binti qabran wasi'a, chimba kaburi la binti yetu, kaburi lilokuwa pana zuri. Qala ya Aba Said, ewe Abu Said, wallahi law ajhaz min Makkah latala buqai, ingelikuwa safari yangu kutoka Basra kwenda Makka, ningelia kilio changu, kilio cha kawaida, nafarikiana baba yangu, mama yangu, ndugu zangu, majirani zangu, ningelia. Wa ana ajhaz ila alqubur, na mimi naelekea kwenye kaburi, vipi nisilie? Mujawarati dud fi dhulumati luhud, watu nitakaoishi, vitu nitakavyoishi navyo katika kaburi langu Ni wale wadudu watakaoushambulia mwili wangu, wale wadudu watakaoushambulia mwili wangu katika kiza cha mwanandani. Hiyo ndio hali ambayo inaoniliza, na sijui matendo niliyoyafanya Mola wangu atanikubalia. Hajafikia bulughu, hajaandikiwa dhambi huyu. Mimi na wewe tunao tumefaulu, tumekaa tunasengenya, tumeona watu wote wa motoni, sisi ndio wanaharakati. Tumeona kwamba sisi tayari tiketi za pepo tunazo. Abu Hurairah radhiyallahu anhu alipokuwa kwenye sakarati al-maut, fadakhala alayhi Marwan. Marwan anaingia, Abu Hurairah analia. Faqala ma yubkika ya Aba Hurairah? Qala ama ana la abki an dunyakum hadhi, mimi si kwa sababu ya hii dunia, walakin abki li bu'di safar wa qillati zadi. Kinachoniliza ni kwamba safari yangu ya kwenda kukutana Mola wangu ni mbali, lakini sina amali nilizozikusanya za kuweza kujifaharisha kwa Mola wangu. Matendo yangu ni machache na safari yangu ni ndefu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, hii ni safari ambayo inaotaka maandalizi, lakini maandalizi yanayotakiwa ni yale ambayo sisi roho zetu zinatoka hali ya kwamba Allah tabaraka wa taala yuko radhi na sisi. Lakini ndugu zangu katika imani, hizi Qur'ani tunazosoma tunapitia aya nyingi. Allah anasema falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Huu jeuri mnaofanya, hamtaki kuelekea kwa Allah, hamtaki kujikurubisha kwa Allah, hamtaki kutubia kwa makosa yenu kwa Allah. Mbona roho inapofika kwenye koromero inataka kutoka? Fil hulqum, katika koromero. Wa antum falaula idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tanzurun, na nyinyi mmekaa mnamwangalia yule anayetaka kukata roho, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, ikiwa ni mjomba, ikiwa ni shangazi, ikiwa ni mtu wa karibu. Wa antum hina idhin tanzurun falaula in kuntum ghaira madinin, ikiwa nyinyi hamko kwenye mamlaka yangu, hamtaki kwenda kwenye mafundisho ninayoyataka mimi, ikiwa nyinyi mna mamlaka, farji'unaha in kuntum sadiqin, irejesheni hiyo roho kama kweli nyinyi mnaweza. Ndugu zangu, la yaslim illa man salamahu Allah. Hapo ni pagumu. Hapa nataka dua na adhkari na kumwomba Allah mwisho uliokuwa mwema. Uchungu wa mauti ni jambo ambalo litampata kila mmoja wetu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja uchungu wa mauti, kila nafsi itaonja uchungu wa mauti. Lakini ndugu zangu katika imani, hamkumbuki hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallam wakati amelala, baina yadayhi ulba, kulikuwa kuna kopo kidogo, kopo ulba, fiha ma, kuna maji. Fajaala yudkhil yadayhi fil na, anachukua mikono yake anaingiza katika chombo kile, fayamsah bihima wajhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukua maji anajimwagia kwenye uso, anajimwagia kwenye kichwa, kisha anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti sakarati. Huyu ni Mtume. Hawa wamekupita katika tandiko la mauti. Lakini ndugu zangu katika imani, unatokaje katika ulimwengu? Unatokaje katika ulimwengu? Unatoka hali ya kwamba waja wa Allah wanakulaani wewe, wewe unazikwa watu wanakulaani wewe, au wewe unatakiwa wakati unazikwa watu wanalia kwa kheri uliotanguliza mbele ya Allah. Hadithi ya Abi Qatada inda Muslim, murra alayhi aljanaza, limepita kwa Mtume jeneza linapita. Qala mustarihu wa mustarahu minhu, Mtume asema ili jeneza hili linapita, lakini kuna hali mbili, ima anastarehe au watu wanastarehe kutokana na yeye. Qalu ya Rasulullah, ma mustarihu wa mustarahu minhu, hili jeneza sawa umesema, lakini ni maana ya tafsiri mustarihu wa mustarahu minhu. Mtume asema innal abd mu'min yastarihu min nasabi dunya, mja mwema anastarehe anapoondoka katika ulimwengu.
Kaondoka kwenye dhiki, anaenda kustarehe. Hata kwenye ibada, asabr fi taati llah, anakwenda kupumzika, anaenda kukutana na yale jazaa kwa Mola wake. Wa amma alfajir, mtu mwovu, yastarihu minhu addawab wal an'am wal insan wal ashjar. Subhanallah, mtu mwovu anapokata roho wake wa ndani asema alhamdulillah, Allah umemwondoa huyu. Mbuzi asema alhamdulillah, umemwondoa huyu. Sijakwambia nyumba ulioijenga ukagombana na watu kila siku upo, yenyewe inakulaani, siku unaondoka inashukuru kwa Allah. Jamadat, vitu havina roho vinashukuru. Sikwambii hivyo, wanyama, miti inashukuru kuondoka. Ni hali ya mtu anapokelewa katika hali ya namna gani? Ndugu zangu, yatakiwa maandalizi ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma alif baina qulubina, Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.